Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu baada ya uongozi wa Simba, kamati ya usajili kukamilisha michakato hii ya kuwasajili wachezaji ambao mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni. Lakini habari njema zaidi, tutakamilisha deal za wachezaji wote ambao mikataba yao inamalizika hivi karibuni. I promise ndicho tutakachofanya. Simba ni club kubwa, haiwezi kuacha mchezaji mkubwa kuendelea kuitumikia timu kubwa. La pili, nawaomba sana wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ya Confederation Cup na Kagera Sugar siku ya Jumamosi. Lazima nitoe masikitiko yangu kama msemaji wa Simba, kama mtu mwenye jukumu la kusimamia hamasa. Mnaniangusha. Wana Simba wa mwaka huu sio mwaka jana, hasa wa Dar es Salaam. Timu iko kwenye peak yake, tuko quarter finals za Champions League, tunaongoza ligi kuu ya Tanzania, tupo katika FA, watu hamji mpirani, watu wa Dar es Salaam. Timu hii mlikuwa nyinyi ndio mnaongoza kwa kuja Dar es Salaam, kwa kuja uwanjani, lakini ajabu sasa hivi hamji viwanjani. Mikoani tukenda Mwanza, Shinyanga, Kagera, Morogoro, Tanga, Arusha, all over the country ni full house. Dar es Salaam shida ni nini? Yaani mpaka sasa hivi nakosa hata nguvu. Nini kimetutokea? Tumepata msiba gani? Sambusa zile, biriani lile, yani ile ladha yote, watu hamji mpirani. Hebu tuambieni nyinyi wana Simba, mimi nataka kusikia maoni yenu kwenye kupitia page yetu, nini tufanye ili mrejee tena viwanjani? Au mtuambie labda mmetukosea jambo moja mbili tatu. Kitu gani? Tuna timu nzuri, performance yetu iko vizuri, ukienda kwenye results tuko better kuliko club yote Eastern Central Africa. Why hamji uwanjani? Sasa mimi ningewaomba mechi ya Jumamosi, mechi na Kagera Sugar, hebu turejee viwanjani, tuwape support hawa watu. Wachezaji kama starehe wanatupa, kama ladha ya mpira wanatupa. Vipi hamji uwanjani? Tuambieni nyinyi, mbona mikoani wanakwenda katika viwanja ambavyo sio vizuri? Nyie mna kiwanja kizuri, mpirani hamji. Shida ni nini? Mimi binafsi imeni disappoint sana. Nafikiria kwanza kuona kama labda kizazi changu hakitakiwi tena kuwepo katika mpira. Manake haiwezekani results hizi afu msije mpirani. I'm very disappointed about it. Naomba sana turejee viwanjani, tuanze mechi na Kagera. Mkija uwanjani mechi na Kagera, na waahidi jamaa zetu wakipungua, zikipungua mechi ya tarehe 8, msipokuja basi hatushindi. Tuonyesheni mechi na Kagera. Mkija mechi na Kagera tarehe 8 zisipopungua 3, kichwa changu hiki mnaweza mkakiongezea joho, sio mkikate, mkiongezee joho.
Huyo ni Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mkuu wa idara ya habari katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mengine mengi ambaye ameweza kuchukua nafasi katika machache ni pamoja pia na kuelekea kwenye mchezo wa hii leo ambao Simba wanakipiga dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wao wa kombe la Azam Sports Federation Cup kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Ni hivi majuzi tu ambao kwa kiasi kikubwa waliweza kukutana kwenye michuano ya VPL na Simba walipata ushindi wa goli 2-0 kunako dimba la Kaitaba, lakini leo wanakutana kwenye mchezo wa kombe la FA, wakati huo pia ikiwa ni mashindano tofauti, malengo tofauti, na tukitegemea pia kuweza kuona mchezo wa aina ya tofauti. Simba anakutana kunako mchezo wa hii leo wakiwa tayari wamejiandaa na Kagera pia wamejiandaa kunako mchezo huo, na kwa kiasi kikubwa pia maelewano makubwa ambayo yapo. Lakini umemsikia Haji hapo akizungumza kuhusiana na idadi ya mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza kunako michezo hii, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuashiria ni kitu gani ambacho wanatamani kuweza kukishuhudia kwa mashabiki wao hao kuweza kujitokeza kwa wingi zaidi. Na Simba waliweza kufanya mazoezi yao ya mwisho hiyo jana kujiandaa na mchezo wa hii leo wa saa 1 za usiku kunako dimba la Benjamin William Mkapa, ambako wanakutana na miamba hao wa soka wengine kwa maana ya Kagera Sugar ambao kwa msimu huu hawana msimu mzuri sana, na kwa kiasi kikubwa pia wanaonesha ni kama kuna jambo limewakumba hivi. Lakini kuelekea kwenye mchezo huu pia unaweza ukawa ni mchezo wenye ushindani mkubwa, kwa sababu watataka kuweza kuonesha kwamba Nao pia bado wamo. Sasa Tadeo Lwanga ambaye alikosekana kwenye michezo kadhaa ameweza kurejea mara baada ya kutoka kwenye matatizo pia ya kufiwa ama kuondokewa na dada yake, na kwa kiasi kikubwa kwenda kushiriki mazishi na kumpumzisha katika mahala pake pa milele, na amerejea sasa kwenye mazoezi. Ameonekana kwenye mazoezi ya jana tayari kuweza kuwakabili Kagera Sugar katika Azam Sport. Simba walitangaza pia kuhusiana na viingilio na wana Simba vituo vikiwa vimefunguliwa tayari kuweza kuwauzia tiketi za michezo wa hii leo wa kombe la FA dhidi ya Kagera Sugar. Pia unaweza kununua kupitia M-Pesa pamoja na Tigo Pesa, na tiketi ambazo zinauzwa kuna mzunguko shilingi 5,000, kuna VIPB pamoja na che shilingi 10,000, VIPA shilingi 15,000. Tiketi zikiwa zinapatikana pia Msimbazi Club, Big Bone Sinza, Bob Zero Juice, Big Bone Msimbazi, Mariam Shop, Big Bone Mbagala, Bob Zero Juice, Uwanja wa Mkapa, Sunderland Classic Wear, Fusion Sports Wear, Karume TFF, Tandika Mwembe Yanga. Uwanja wa Mkapa tarehe 1 mwezi wa 5, siku ya wafanyakazi, saa 1 za usiku, Simba dhidi ya Kagera Sugar kwenye Azam Sports Federation Cup, ikishuhudiwa moja kati ya pambano ambalo linaweza likawa la kuvutia zaidi. Wanasema wanaenda kucheza na mabingwa tetezi na tunalitaka tena kombe hilo pia. Kagera Sugar tunakuja kibingwa, tunaendelea pia kununua tiketi kwa wingi zaidi, ikiwa wanaendelea kujuza umma na wana Simba, lakini pia wale ambao wanapenda kwenda kutazama mchezo huo, na nitakuwa sehemu ya mashuhuda ya pambano hilo pia kuweza kuona ni kitu gani ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamejipanga. Na nilisikia kauli ya Seleman Matola, kocha msaidizi, akieleza kwamba kwa kiasi kikubwa pia wapo tayari kuweza kutoa makombe yote ambayo yako mbele ya uso wao kwa msimu huu, na kitu ambacho wamejipanga zaidi pia kuweza kushuhudia na kuona wanaweza kufanya vile ambavyo kwa kiasi kikubwa pia wanaweza kuenenda ama kufanya kile ambacho kwa kiasi kikubwa kimeweza kuwa kwa upande wao. Lakini kubwa zaidi tunatazamia pia na kuweza kuona malengo makubwa ambayo Simba wameweza kujiwekea na kile ambacho wanaweza pia kwenda kukifanya. Huu ni mchezo ambao pia unashuhudiwa kwa kiasi kikubwa na inaweza kuwa moja kati ya vitu ambavyo pia kimekuwa katika wakati mzuri zaidi. Naweza ukasema yamesalia kama masaa 7 hivi kuelekea kwenye mchezo huo, na mwisho wa siku pia kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza ama wanaweza wakifanya wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaona mchezo wa aina gani kwa pande zote mbili? Lakini pia unaweza ukaniandikia. Mashabiki wameonekana kutokujitokeza kwa wingi sana kwa siku hizi za hivi karibuni. Nini ambacho unafikiri kinaweza kuwa sababu kwa upande wake? Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambia shukrani sana.